Mungu awabariki. Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo twende tufungue kwa maombi ili nimkaribishe mwalimu. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, ni kweli unatupenda sana, na ndio maana umeturuhusu kuja katika kipindi hiki, na kila mmoja Mungu wa mbinguni ambaye ameacha shughuli zake zote kuja kukusikiliza. Ninajua Mungu wa mbinguni hautatudisappoint. Tufundishe, tumekuja kwako ili tujifunze kutoka kwako, tuone ukuu wako na upendo wako kwetu. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuwagusa wamama wote na watu wengine wote ambao mfalme wa mbinguni wanajiandaa kuja kusikiliza kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo, ninajua unaenda kuanza nasi na kumaliza nasi. Tupo usikivu na gusa kila mmoja kupitia kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen, amen. Ninawakaribisha wote, wageni wote, karibuni. Wengine sasa mmeshaanza kuwa sio wageni tena. Karibuni sana. Na bila kupoteza muda nimkaribishe dada yangu, dada Razia. Karibu, endelee na kipindi na Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu awabariki. Karibuni katika kipindi cha kama alivyowakaribisha dada Joyce. Kwa hivyo leo tutaenda moja kwa moja kwenye ni Matthew chapter 2. Kwa hivyo kwenye hii Matthew chapter 2, mnaona screen yangu?
Yeah. Inasema you started sharing.
Share. Okay, I started sharing. Oh,
Yeah, we can see it now.
thank you, thank you. Ngoja niweke slide. Okay, leo tutakuwa tunaangalia kuzaliwa kwa Yesu, na katika kuzaliwa kwa Yesu, oh sorry, kuweka vitu yangu. Okay, that's me. Okay, kwa hivyo leo tutakuwa tunaangalia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Na katika kuangalia kuzaliwa kwa Yesu tutakuwa tunaangalia swala zima la tutakuwa tunaangalia kwa kifupi, tutakuwa tunaangalia kuzaliwa kwa Yesu, na kama dada Rebecca alivyosema last week, alivyokuwa anafundisha last week kwamba unapoangalia when you talk about this gospels, lazima uangalie, usiangalie tu moja peke yake, kwa sababu kuna different accounts katika wale walioandika zile gospels ambao wameandika different versions ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo kwa sababu sisi tunasoma Matthew, tutakwenda kwa Matthew, lakini pia tutakwenda kuangalia Mark, kwa sababu Mark ameandika tofauti na jinsi ambavyo Matthew ameandika. Kwa hivyo overview yangu ni kwamba nataka tu nitoe tu overview ya kitabu kizima itakavyokuwa, and then kuna key things ambazo tutakuwa tunaangalia katika Bible study ya leo in reference to Matthew chapter 2. Tutasoma, nimegawanya chapter katika sehemu mbili. Kuna Matthew chapter 2 verse 1 to 12, alafu next week tutamalizia na 13 mpaka 23. Kwa hivyo kwenye hii Matthew ya leo, katika kuangalia kwa muktadha kwa ukubwa zaidi, tutaangalia jinsi ambavyo Matthew anavyoelezea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu kulikuwaje. Alafu kuna vitu vya msingi katika hii chapter. Kuna swala zima la alipozaliwa Yesu na watu muhimu ambao walikuwepo ambao ni kama characters katika plot nzima hii ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo pia tutamwangalia Herode, tutaangalia mamajusi wa mashariki ambao pia wanaitwa magi ama wanaitwa wise men. Alafu pia tutaangalia nyota, alafu pia tutaangalia kuna swala zima la zawadi ambazo Yesu alipewa. Alafu tutaangalia pia kuhusu Luka alivyosema kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, na pia baadaye tutatoa na tutamalizia. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia katika okay, mbona inakataa? Next. Okay.
Oh, sorry, next. Okay. Tukiangalia kwenye Mwanzo tunajaribu kuangalia kwamba Matthew yeye alikuwa ni Myahudi, kwa hivyo aliandika kwa muktadha wa yani katika context nzima ya yeye kama Myahudi, jinsi ambavyo anavyoelewa na alivyoona kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo ya kwake itakuwa ni tofauti kama Luka na John na John walivyosema. Kwa hivyo yeye anaandika katika ule muktadha wa kwamba akiangalia kwamba kwa perspective ya hiyo Agano la Kale kutokana na prophecy za Agano la Kale ili kuweza kuonesha jinsi ambavyo ile Agano la Kale linatimia kwa kutumia Agano Jipya, kwa kumtumia Yesu Kristo. Na pia kikubwa zaidi katika hii chapter, Matthew anaongelea zaidi kilichotokea baada ya Yesu kuzaliwa. Haelezei details kwamba Yesu alivyozaliwa ilikuwaje, lakini anaelezea baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa hivyo na mimi niseme, yani mimi ninavyoelewa, nilivyokuwa naelewa zamani kuhusu Yesu alivyozaliwa, yani nilikuwa naelewa account ya Luka anavyoelezea jinsi alivyozaliwa and then inaunganishwa na hii ya Matthew. Kwa hivyo tutapata kuona hiyo pia jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo katika kimsingi zaidi atakuwa anaongelea kwamba sasa Yesu ndio ameshazaliwa. Kwa hivyo tutawaona watu watatu, yani kuna watu watatu wa muhimu hapa tutakaowaona, ambapo tutawaona kwamba kuna hawa mangi ambao wametoka, wameiona nyota kutoka Babylon ambao ni Iraq, na wamefuata, wamekuja kumwangalia huyu mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa. Alafu pia tutawaona hawa walikuja baada ya kuona hiyo nyota. Hiyo nyota ilitabiriwa miaka 600. Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa miaka 600 na Daniel aliwaandikia kwenye hicho kitabu, kwa sababu unajua Daniel alikuwa ni mateka, walitekwa wakapelekwa Babylon, lakini kutokana na hekima yake na alivyoshindwa wale ma astrologers wasoma nyota walivyoshindwa kumtafsiria Nebukadnezar, yeye aliweza kutafsiri ndoto yake. Kwa hivyo naye akaongezwa kwenye ile group la hao watu ambao ni wataalam. Hao ndio walikuwa washauri wakubwa wa mfalme ambao walikuwa wanamuelezea kuhusu nyakati, walikuwa wanasoma nyota, walikuwa ni wachawi waliobobea katika kila kitu. Yaani hawa tunaweza tukawaita kwenye mpira wanawaita wazee, sijui, sikumbuki nitasema, lakini tunaweza tukasema hawa ni kama ni advisors, lakini pia tunaweza tukasema pia ni kama special branch, yani ni the elite ambao wanajua secrets na wanamsaidia mfalme jinsi ya kuongoza. Kwa hivyo hawa watu waliandikiwa, Daniel aliandika na kwamba walikuwa wanajua kwamba hichi kitu kitatokea. Kwa hivyo wakati ulipofika na nyakati, wakaona hii nyota wakaifuata. Na watu wengine wa msingi wa muhimu ambao tutakaowaona katika hii chapter, tutawaona hawa chief priest na hawa scribes. Hawa ni wale wataalam wa kidini, wataalam wa dini ambao wanategemewa na Wayahudi katika kuwasaidia katika masuala ya kumwabudu Mungu. Hawa ndio walikuwa wana keep records, ndio malibrarian. Hawa ndio walikuwa ni makuhani ambao wanawasaidia katika ibada. Kwa hivyo wao pia katika vitabu vyao vya dini, scrolls, haya yote hizi prophecy zote zilikuwa zimeandikwa. Kwa hivyo wao wanajua pia kwamba na wao katika vitabu vyao pia iliandikwa kwamba Yesu atazaliwa King of Jews. Alafu na mwingine humu ndani tutakayemuona ni Herode, ambaye Herode ndio the current king wa kipindi hichi ambapo huyu mfalme naye amezaliwa. Kwa hivyo Yesu amezaliwa na Herode naye ni mfalme. Kwa hivyo hao ndugu zangu, this wise men mangi wamekuja hapa kwa sababu walivyoona nyota wao walikuja tu, kwa sababu baada ya kuona nyota wao wanajua njia walikuja. Kwa hivyo sasa, kwa sababu hawajui specifically ni wapi Yesu alipozaliwa, ndio wakaenda Jerusalem kwa Herode kwenda kumuuliza, kwa sababu waliassume, kwa sababu wewe ndio mfalme na kwamba the next king amezaliwa, then lazima utajua kwamba your predecessor no, sio predecessor, yani your next king atakuwa amezaliwa wapi. So hii ndio context nzima ambayo this chapter is set on. Alafu sasa tunapenda pia kuangalia Luka yeye aliandika kabisa kuhusu jinsi hali ilivyokuwa. Yeye anaelezea. Kwa mfano kama ukiangalia kutoka kwenye Matthew yeye anaongelea katika perspective ya scholars na religious leaders, yani walimu wa dini na wataalam. Hao walikuwa ni watu ambao wanasoma nyakati, ambao hao wanatumia hekima, wanatumia utaalamu wa kuweza kupredict, kwa sababu wao waliweza kutumia elimu yao kuweza kujua na kujua kwamba kwa mfano kama hao Mangi waliweza kutumia hizo hekima yao ya kujua nyakati na majira, kwa sababu wao walielekezwa na nyota. Alafu na wale our scribes na walimu wa dini wao walijua kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hivyo hapa tunaangalia kuna eneo la kibiblia la kinini la kimungu zaidi, wao walijua kwa sababu hii ni prophecy, yani ni unabii ambao uliandikwa. Kwa hivyo wao walijua katika hiyo perspective. Lakini hawa huku naye Luka anaelezea kwamba tofauti na kwamba ninapoangalia Matthew, yani ni lazima uwe na upeo mkubwa, uwe msomi, uwe mtu ambaye unajua mambo ndio ungeweza kujua. Lakini ungekuwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe, tusingeweza kujua kwamba Yesu amezaliwa na atazaliwa wapi, kwa sababu wana wa Israeli walijua tu general atazaliwa, ilikuwa kwenye scripture zao, lakini hao wengine walitumia elimu. Kwa hivyo tunapokuja kwenye Luke yeye anaelezea katika perspective ya watu wa kawaida, kwa sababu katika Luka hii ukisoma Luka 2:1-20 inaelezea, yeye anaelezea katika account ya wachunga kondoo kwamba that same time ambapo Yesu alizaliwa, katika wao wengine waliona nyota, lakini hao walitokewa na malaika walipokuwa wanachunga, na utukufu wa Mungu ukawepo, na malaika mwenyewe akawaambia kwamba amekuja kuelezea habari njema ambazo zitaleta furaha kubwa katika dunia, kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa mfalme ambaye ni Mesaya. Kwa hivyo pia anaendelea kuambia kwamba kama kule kwingine Matthew alivyosema kwamba wale waliona nyota na pia wali verify kutokana na scripture zao na prophecies zilivyoandikwa. Na hapa hawa wanaambiwa kwamba na nyinyi sign, watu wa kawaida, mtajuaje kama ni kweli amezaliwa huyu Mesaya na mfalme? Ni kwamba mtaona, anawaambia kwamba mtaenda mahali mtakuta kwamba kwenye holi la ng'ombe kwamba amezaliwa mfalme na amefungwa na amewekwa kwenye hiyo menja, Kiswahili chake sijui ni nini. Kwa hivyo baada ya hapo tunaona what happened, kwamba kulikuwa na furaha, kulikuwa na vigelegele, yani utukufu wa Mungu ulishuka because hii ilikuwa ni divine deliverance, yani a king was born. Yani kulikuwa na mbingu ilikuwa inasherekea. Kwa hivyo yani kukawa na furaha na utukufu na malaika, there was so much joy. Kwa hivyo hao wachunga kondoo baada ya kusikia hizi habari wakaamua kwenda wakamshukuru Mungu na wakaamua kufunga safari kwenda kumuona huyo mfalme aliyezaliwa, na wakaenda wakamsimulia mama yake yote yaliyotokea. Na Maria aliposikia mambo yote haya akayaweka moyoni. Kwa hivyo sasa naomba twende tukasome kwenye Matthew chapter 2 verse 1 to 12. Alafu naomba Joyce, naomba utusomee tafadhali. Naomba radhi kwamba sikukuambia in advance utusomee, lakini naomba utusomee tafadhali.
Hamna tabu. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wangapi umesema?
Mpaka wa 12.
Okay. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda. Kwa kuwa Kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israel. Kisha Herode akawaita wale mamajusi. Mstari wa 7.
Endelea, endelea.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Mstari wa 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. That's it.
Amen, ubarikiwe sana. Kwa hivyo nilivyogawanya kitabu changu, okay, kwanza ningependa, naomba niseme kitu kidogo alafu nitafungua discussion.
Amen.
Kitu kingine ambacho ni key katika hii scripture yetu ni kwamba ningependa tujue kwamba just an overview kwamba yani Yesu pia alivyozaliwa, kwamba alizaliwa Bethlehem. Katika kipindi hichi alichozaliwa, Matthew haandiki, lakini Luka anaandika kwamba kipindi hicho alipozaliwa Yesu walikuwa wameenda kufanya census, walienda kuhesabiwa, kwamba hii ndio hesabu, ndio hiyo kuhesabiwa kwa watu, sensa ya kwanza ambayo iliwahi kufanyika. Kwa hivyo walikwenda Bethlehem, na walikwenda Bethlehem kwa sababu gani? Walikwenda Bethlehem kwa sababu Joseph yeye ni kila mtu kama Tanzania, sensa inapofanyika kila mtu lazima akahesabiwe nyumbani kwao. Kwa hivyo wao walikwenda nyumbani kwao walipokuwa wametoka. Kwa hivyo Josefu na Mariamu walikwenda kwenda kuhesabiwa huko Bethlehem, kwa sababu Bethlehem ndio nyumbani kwao, na pia kwa sababu yeye alikuwa ametoka katika lineage ya King David. Kwa hivyo ndio alikuwa ameenda huko nyumbani kwao. Na katika kipindi hicho pia walipokwenda huko, that time wanasema yani kutoka hapo Bethlehem kama ilikuwa ni kama masaa mawili hivi kwenda Jerusalem. Na that time Jerusalem, hii Bethlehem ilikuwa imekuwa conquered by the Roman Empire. Hii ilikuwa ni around 62 before Christ. Na katika context ya hii ambayo nilikuwa tunataka ni share, niweze kushare ili muweze kuelewa, na mimi nilijifunza, nilikuwa sijui kabisa. Wanasema kwamba ilikuwa conquered by the Roman Empire 62, 63 BC. Kwa hivyo na kulikuwa na aina mbili ya watu walikuwa wanaishi. Kulikuwa na Jews wale ambao ni wa kutoka walio upande wa Jacob, na kulikuwa na Wayahudi ambao wametoka upande wa Esau. Kwa hivyo hao ambao walikuwa ni watawala na walikuwa wanashirikiana na Waroma ni wale ambao walikuwa wametoka upande wa Esau, kwa sababu kama mnamkumbuka Esau, Jacob ndo aliiba birthright yake kwa single bowl of stew. Kwa hivyo hao ndio walikuwa wana govern that territory, na walikuwa hawaelewani na watu wa kutoka upande wa Jacob, kwa sababu wao walikuwa wanaona kwamba wao sio Wayahudi original. Kwa hivyo hawa Jews walikuwa wanaitwa Edomites, na wao pia walikuwa wana practice Judaism, lakini ya kwao ilikuwa ni tofauti. Kwa hivyo hawa lakini walikuwa na waoppress hawa wenzao. Kwa hivyo katika kipindi hicho akachaguliwa mmoja, hiyo the Roman Senate wao ndio wana mamlaka ya kuchagua. Kwa hivyo wakamchagua mmoja katika hao Edomites kutoka upande huo huo wa Esau, ambaye alikuwa ni Herode, ambaye aliweza kutawala Judea katika from kwenye hiyo 39 BC. Kwa hivyo pia na huyu Herod Aliongoza katika miaka 37, na katika miaka 37 aliyoongoza, miaka 35 aliwatesa sana hawa Wayahudi hawa ambao walikuwa ni upande mwingine, na alikuwa very powerful, na kwa sababu alikuwa na Roman army ambayo iliweza kumsaidia kuwatawala, kwamba alikuwa ni mtawala ambaye alikuwa very paranoid, yani ambaye anawaza, yani ana hofu. Unajua viongozi wote wanawaza kila wakati kwamba pengine naweza nikauawa, nikafanywa nini. Kwa hivyo yani alikuwa very paranoid huyu jamaa. Kwa hivyo alipokuwa very paranoid, alikuwa anaishi kwamba wakati wowote kwamba mimi naweza nikafanya nini, nikauawa na hawa watu. Kwa hivyo alijijengea pale alipokuwa anaishi, alijenga kasri ambalo liko very fortified ili kuweza kujiprotect. Na pia kingine alichofanya, wale watu wote ambao walihisi pengine wanaweza wakamuua, alikuwa anawaua. Yaani huyu jamaa alivyokuwa na uchu wa madaraka, yani aliwaua hata watoto wake kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanaona kama wanaweza wakampindua. Kwa hivyo na kutokana na jinsi alivyokuwa, tunamuona kwamba kwa sababu alijua kwamba kutokana na jinsi ambavyo wameongoza vibaya hawa waungwana, kwamba hata akifa yani watafurahia sana. Kwa hivyo kutokana na jinsi alivyo, akaamua kwamba alivyoona kwamba mimi anakaribia kufa, akaamua kuwakusanya watu influential leaders wote, watu wazuri wote wale wa Jews, akaamua kwamba kuwashika, kuwakamata na kuwafunga jela, ili akatoa amri kwamba atakapokufa yeye waweze kufanya nini, waweze kuuawa, kwa sababu alijua kwamba hawatamlilia. Kwa hivyo akaamua kwamba wote waje wauawe, na katika kuja kuuawa ili watu watakapo, taifa zima litakuwa linalia. Kwa hivyo taifa zima linapolia atapata na sifa, na hata kama hata aliliwa, lakini taifa zima litakuwa linalia. Kwa hivyo naye ataonekana kwamba Herode alikuwa ni mfalme mkubwa, kwa hivyo amekufa, kwa hivyo kuna msiba wa kitaifa. Lakini yule ambaye alikuwa anakuja baada ya kufariki, aliyemwachia madaraka hakuweza kufanya kuwaua. Kwa hivyo wakafunguliwa na story ikaishia hapo. Kwa hivyo baada ya hapo, naomba nikaribishe, what are your thoughts? Naomba tutakapokuwa tunaongelea tuwe tunatoa tuwe tuna na wasikiliza your thoughts. Karibuni jamani.
Samanini, naomba tu niwaambie, sikusema mwanzo, ambaye anakuwa na hoja yoyote, naomba kama unaweza ukanyosha mkono ili niwe na pinpoint kwa urahisi. Kwa hiyo mwenye hoja yoyote karibu.
Kwenye discussion yenu nafikiri naomba tuanze na any thoughts kuhusu utakapokuwa unaelezea, ningependa tuongelee in terms of our key people ambao nimewasema hawa ambao nimeweza kuongelea kuhusu alafu mkumbuke kwamba scene yetu inapoanza, kitabu chetu kinapoanza rasmi, hawa watu wanakuja katika muktadha wa huyu mtu ambaye yuko very paranoid, huyu mfalme Herode. Wanakuja kumuuliza, bwana, sisi tumekuja kufanya nini? Kumtafuta, tumekuja kumuona mfalme wa Wayahudi ambaye amezaliwa. Yaani wanakuja kumuuliza huyu mtu ambaye ameua mpaka watoto wake na kila mtu ambaye anawaza kwamba kama anataka madaraka atamuua. Kwa hivyo yani hao wanafika ndio wanaanza kumuulizia mtu kama huyu. Kwa hivyo what are your thoughts when you think about, unajifunza nini katika swala zima la hii context nzima na hicho tulichosoma karibu? Kama ukiongelea in terms of Herod, uongelea in terms of you can also talk in terms ya our shepherds, our wise men, and then pia unaweza kuongelea kuhusu yeah, tuanze hivyo. Karibuni jamani.
Yeah. Oh, Somali.
Karibu Victoria, endelea.
Sorry. I'm so sorry, moderator. Nitakiwa ninyoshe mkono. Nisamee bure. Nilikuwa na point kidogo tu hapo kwenye verse ya 4, hawa ma religious leaders walipoulizwa na Herode kwamba walikuwa wanaelezea jinsi mfalme Jesus Christ alipozaliwa, si ndio? About his birth. Hiyo verse ya 4. Na wakaelezea kweli what happened, na waliquote Micah 5, nafikiri kama sikosei, Micah 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na ni kwamba walikuwa wanajua neno, yani waliquote jinsi Messiah alipokuwa amekuwa prophesied kuzaliwa, wakaelezea what's going to happen. Lakini kitu nilichoshangaa, hiyo kitu wanayoelezea it's such a big thing, lakini haikuwa move mioyo yao, Yani wako tu wanaelezea, they know the word, lakini haikuapply katika maisha yao. Ndio hicho nilitaka kuelezea. It did not move their heart. Na nimeona ni kitu ambacho yani nataka kurelate hiyo point na sisi wenyewe jinsi tunavyoishi. Sometimes we know a lot, especially the word of God. Tumeshikilia vitu vingi sana. Mungu atusamee tuweze kuishi hilo neno, kwa sababu jinsi James 5:22 anatuambia kwamba we shouldn't be only what does I'm misquoting it, kwamba tusiwe tu wasikiaji wa neno, but we should be si ndio?
Tuna watendaji.
Lakini sometimes tuna quote vitu vingi, tunajua vitu vingi, lakini kuviishi it's such mtihani katika maisha yetu. Na mi nawaangalia au my religious leaders, waliongelea tu kuhusu jinsi Yesu atakavyozaliwa, lakini for them haiwa move. Kwa hiyo nikajifunza kitu kwamba hivi vitu vyote tunavyojifunza na tunavyojua, tumegather hapa na hii madhabahu imekuwepo, mwenzetu Diana ameombea, tunaendelea kuombea kwamba tunapoendelea kuishi haya maisha ya kumjua Mungu tujifunze kuyaishi. It's not just a speaking word, but we should be doers of the word. Amen.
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 Karibu dada Kanana.
Asante. Good introduction. Nimefurahishwa sana jinsi ulivyo summarize kutoka kwa Luke as well as the Matthew. Mimi tu point yangu nataka nirudi pale kwa Herod. Herod kwa kweli is a wicked man. Jinsi inaonyesha jinsi gani mwanadamu anaweza kawa wicked in such a way, anaweza kuwaua watoto, hao watoto wote waliouawa kwa ajili tu ya madaraka na kutaka kujulikana kwamba anataka aendelee na hiki cheo. Tunaona hata viongozi wetu wa Afrika ukiangalia as an example kwamba madaraka anaweza kumfanya mtu akaingia katika hali ya kutaka mpaka kuua kwa sababu tu ya kutaka kuendelea. In amazes me kwamba watu hawafikiri kwamba kuna mwisho wao pia. Asante.
Asante dada Kanana. Karibu Daima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi nimejifunza hapo kitu kuhusiana na hao mamaja au wanaitwa manani?
Mama Jusi.
Mamajusi. Au tunajua mamajusi hawakuwa Jews, na tunajua kabisa kwa sababu anyway watu wanasema vitu vingi kuhusu hao. One of the things inajulikana kwamba ni kama ni wachawi, ya? Lakini Mungu aliweza kuwatumia kwa sababu I believe kwamba pamoja na sifa zao zile, lakini walikuwa wana good heart ya kwenda kuworship. Kwa hiyo yani hata kama walitumia nguvu zao kuona ile nyota, lakini Mungu pia aliwaenable kwa sababu walijua kwamba walitaka kwenda kumuona huyu mfalme wa Wayahudi wakamwabudu, si ndio? Kwa hiyo hata ile walipopata star ikapotea, wakafika pale wale na wale ma priest wakatoa neno, waka direct kwenda wapi walipokwenda, walikwenda wapi?
Yeah.
Oh God, I've got my Bible.
Walikwenda Wayahudi.
Yeah, kwenda Bethlehem, ya.
Bethlehem.
Yeah.
Alafu nyota ikawarudia mpaka wakafika mpaka wakaabudu na Mungu akawatokea akawaambia wasirudi kwa Herod. Kwa hiyo mimi hapo nilichojifunza ni kwamba ni kuwa tayari, yani kuwa tayari as a vessel na kuwa una moyo mzuri, God will always lead you to where you want to be according to his purpose. Amen.
Amen. Labda kuongezea hapo hapo, samahani, utafuatia Rebecca then Belinda, lakini naomba nami niingilie hapo kwa Ima kwamba hao watu au mamajusi walivyokwenda, no matter how wanasema kwamba walikuwa ni wazuri, walikuwa ni mamajusi, walikuwa labda ni wachawi, sielewi watu wengine wanaposema, lakini kikubwa tu hapo kwenye kitu cha nyota. Najua kwamba mara nyingi hata sisi Wakristo bado kuna wengine hatujui kwamba je, ni vizuri kufata mambo ya nyota, na unakuta mara nyingine hata mtu ambaye ni Mkristo bado anaenda kwa hawa sorcerers, wanamwangalia, wanamwambia oh, maisha yako hivi, maisha yako vile. Mungu hapendi, na Mungu hapendi. Tutakuja kujifunza labda huko mbele kwa nini Mungu hapendi, kwa sababu vitu vya unajim, yani Mungu haingiliani na vitu vya unajim. Lakini nikikwambia ukweli ni kwamba hata kanisani tukienda sasa hivi, wapo wengine ambao wanafundisha vizuri sana kuhusiana na nyota, kitu ambacho tunaona kwamba Yesu alipozaliwa tu ilionekana nyota. Kwa hiyo hata sisi tuna kitu ambacho Mungu ametuwekea ambacho shetani anaweza kukiona akataka kukiataki kile, au nani anaona kile ulichonacho alafu akataka kukiataki. Kwa hiyo tu, kwenye pointi tu hiyo, ili nisiharibu kwanza somo, tujifunze kumwomba Mungu kwamba kila alichotuwekea ambacho kinaweza kikaonwa na maadui, Mungu akiprotect. Karibu Rebecca, alafu Belinda, alafu then Anna. Karibuni Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. Nilikuwa sina hiyo point, lakini Joy, kwa sababu ulikuwa umezungumzia kuhusu nyota. Yeah, unajua watu wengine wanaonaga hata hivi vitu vya kusema mi nyota yangu Scorpio, mi nyota yangu Sagittarius. Yeah, this is my month. For me personally, I think it's very wrong when you're a Christian. Kwa sababu unakuwa unategemea mtu anasoma nyota yake kwenye gazeti, anaangalia Sagittarius wameambiwa vipi, sijui nini mwezi huu, au mtu anakuuliza, we ni Sagittarius, yeah, ndio maana una tabia hii. Me, I always refuse and I say please don't do it. No, I don't, I'm not whatever you want to call me, I'm not. I'm Rebecca, a child of God, okay? And it's God who orders my steps. Mimi pointi zangu ziko mbili au tatu. Ya kwanza, tunamwona Matthew hapa kama nilivyokuwa nimeelezea kwenye masomo mawili yaliyopita kwamba Matthew anaandika in perspective of Joseph, na tunajua wanaume when they are, yani wana get to the point, to the point, to the point. Hamna oh, alizaa kwenye zizi la ng'ombe kama ambavyo Luka ameandika. Luka ameandika perspective ya Mary mpaka na unaweza ukaprove ukienda kusoma Luka 2 unamkuta Mary anasema akaviweka vile vitu moyoni. Kwa hiyo ina maana ni yeye ndo alihadisia hiyo story, lakini huku unamuona. Lakini vile vile nimeona Matthew, kitu alichonifurahisha ni kwamba yeye toka mwanzo tumesema yeye anawaandikia Wajuu, anajaribu kuprove kwa Wajuu kwamba this man is the son of God who we have been waiting kutoka misingi ya ulimwengu. Neno la Mungu linatuambia katika Revelation 13:8 Yesu alitolewa kwa kafara kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Kwa hiyo sio tu miaka 600 au 2000 alitabiriwa au miaka 4000, kabla misingi ya ulimwengu Mungu alikuwa ameshamtayarisha, na hii ndio ilikuwa siku ambayo Yesu anazaliwa. Nadhani tukiwa na perspective hiyo kwamba Yesu hata kufa kwake alikufa kabla misingi ya ulimwengu, kwa sababu vitu vya spiritual vinaanza before, and if we have that perspective hatutapata shida katika maisha yetu. Chochote unachokiona leo kina manifest kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho, kilishatokea ages ago. Kwa hiyo hiyo ndo point yangu ya kwanza, lakini nimependa kwamba kwa sababu yeye anawaandikia Wajuu vitu viwili amewaambia, is the king of Jews and is the shepherd of Jews. Ukiangalia mstari wa ngapi anasema where is the new king, kwenye mstari wa pili, where is the newborn king of the Jews. Kwa hiyo aliandika hii in perspective ya kuwaonyesha kwamba huyu ndio mfalme wenu ambaye mliambiwa mtaletewa mfalme atakayetoka katika shina la Daudi. Lakini ukisoma mstari wa 6 anasema and you Bethlehem, hapa mwisho anasema who will be shepherd for my people of Israel. So it's also just proving to the Israelites that this is the man you have been waiting for, but still mioyo yao ikawa migumu. Lakini mimi huwa saa nyingine ukiangalia neno la Mungu ukijifunza sana, unaona uwezi ukawalaumu kwa sababu ilikuwa mpango wa Mungu wa juu amkatae ili sisi tupate kumkubali. Pointi yangu nyingine ya mwisho ni kwamba Joy alipozungumzia hiyo star walivyoiona, mstari wa 10 unasema when they saw the star they were filled with joy. Amen. Bwana Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu lazima mtu awe filled with joy, and there is always a difference between somebody ambaye amemuona Yesu na ambaye hajamuona Yesu. Hawa walivyomuona tu, yani walivyoona tu ile star yake, mioyo yao ikajawa na furaha, wakaenda kumuona mfalme wa wafalme. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen, amen. Karibu da Belinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah.
Amina. Mimi wakati tunaendelea na discussion tangu anaanza pale mwanzoni kuelezea, nimeshangazwa na kitu ambacho nimekuwa nakisoma for so many years and then lakini it did not hit me kwamba alichokuwa nakizungumzia Mathayo ni tofauti na ambacho alikinarrate Luka pale mwanzoni. Sijui kwa nini kichwani kwangu Mamajusi na shepherds somehow they seemed to be the same people. Yaani hapa wakati tunasoma sasa hivi ndio nimegundua kwamba kumbe hawa ni makundi, yalikuwa ni makundi ya watu wawili tofauti. Wengine walitokea wakiwa wanachunga ng'ombe huko, alafu ndo kutokana na walichoambiwa wakaenda kumtafuta Yesu mahali alipo. Hawa wengine wao waliiona nyota and then kutokana na walichokuwa wanakijua kutokana na shule zao, they decided to seek him.
Tufondo.
Kwa hiyo namuona pia jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameweka makundi ya watu ambao walikuwa kama mashuhuda kwa ajili ya kuzaliwa kwa huyu ambaye alikuwa ni Mwokozi ambaye alikuwa anasubiriwa tayari.
Tunaona kwamba Yohana yeye alizaliwa specifically ili aje amshuhudie Yesu kwa wakati huo ulipofika, wakati wake akamshuhudia. Lakini hawa waliwekwa ili kumshuhudia Kristo Yesu kwa kuzaliwa kwake pale mwanzoni. Ili sasa sisi tunavyokuja kusikia hizi narration baadaye, ambao tumekuja kusoma baadaye, Mungu anakava engo zote ili wale ambao ni wavivu wa kuamini iwe rahisi kwao kuona kwamba okay, haiwezekani this ikawa tu just coincidence, ni vitu ambavyo tayari Mungu alikuwa amevipanga mwenyewe tangu hivyo, kama anavyosema Prof, kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. And then nimejifunza kingine hapa kwamba kweli kuna haja sana ya kuomba Roho Mtakatifu akuongoze before you start reading, kwa sababu only today I just now I realized nilikuwa na mix these two people. Amina.
Amen. Amen. Karibu dada Ana Chacha. Then Rebecca umenyosha tena?
Yes, please.
Okay, akitoka Ana then utarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeiona from a different perspective kuhusu hawa ambao walikuwa wanajimu. Kuna mtu alisema wachawi, lakini mimi na a different thought kwamba hawakuwa wachawi bali walikuwa ni wasoma nyota, wanaitwa wanajimu. Na nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini Bwana Yesu alienda kuwatafuta wanajimu waende wenyewe ndio wakaiona ile nyota, na walipoiona nyota, unlike watu waliokuwa kwa that time, wale scholars of the Bible walikuwa wanaisoma Torati na wakuu wa makuhani walikuwa wanajua kabisa. Kwa nini Kristo alienda akachagua kitu ambacho ni kidhaifu kabisa, ambacho tunasema kwamba we'll call them as heathens. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alikuwa anataka kujitukuza katika hili, kujionyesha kwamba amekuja kwa ajili ya watu wote. Na tunaona pale ambapo baada ya wale mamajusi kuona ile nyota, walitoka wakarudi kule kule kwenda kutafuta clarity, what does this mean? Na wakapata confirmation kutoka kwa wale watu, the Bible scholars, kwamba indeed atakwenda kuzaliwa katika Bethlehem ya Yudea. Tunaona kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya vile ambavyo tunavifikiri kwamba, yani kwenye society mara nyingi tunavihukumu kwamba hivi havifai, au tunasema kabisa hawa tayari wanaenda kuzimu, wanaenda katika moto wa milele. Tuko wepesi sana kufanya hivyo, lakini Kristo amekuja kwa ajili ya watu wote, na ndio maana tunaona kwamba the first point of contact ilikuwa ni via mamajusi. And what impressed me kuhusu mamajusi ni kwamba walivyoona, they persevered in the search and in following after the star. Sasa hapo niangalie kwamba Mungu anaenda, labda anaenda kwenye danguro, anaenda kujitokeza kule, na wale watu kwenye danguro wanakwenda kumtafuta Kristo. Sisi tumekaa kanisani tuna worship, tunasahau kumbe Kristo ameshapatikana mahali fulani. And then they rejoiced at the star, kama alivyosema Dada Joyce. Alafu walipofika katika destination, tunaona kabisa kwamba hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na zawadi. Na walipofika pale, walipomuona Kristo, first thing they did, they worshipped Christ. They worshipped. And there was a sense of urgency ndani yao kumwabudu Kristo ambaye walikuwa hawamjui kabisa. Kwa hiyo imeniogopesha sana kwamba inawezekana tukawa sisi tuko busy tunasoma Bible, tuna discuss Bible, kumbe Kristo ameonekana mahali fulani. Alafu kwa sababu we are so busy kuchambua maneno, tunasahau mpaka reality kwamba Kristo yuko kwa ajili ya watu wote. Na ndicho kipo kilichotokea hapo. Wale mamajusi walienda wakamuona Kristo, au wengine walikuwa busy bado wanaendelea wanatabiri kwamba kitabu cha Mika, kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli kwamba Kristo atatokea, wakati tayari Kristo alikuwa ameshakuja na mfalme alikuwa tayari anafanya kazi kule. And when they worship, it was to give something. They did not go empty-handed. Imenifurahisha hapa kwamba ni kwamba hata sisi ni hivyo, tunapoenda kanisani tunaenda kutoa sadaka, hatuendi kutoa kwa ajili ya, unaona pale ilipofika pale sadaka walivyoenda kutoa, wanasema walitoa manemane, uvumba, wakatoa na dhahabu, ni vitu ambavyo walikuwa wanawapa wafalme. Walienda wakampa Mariam, tunamwona Mariam kwa mtaji Yosefu. It's the same thing na sisi tunapokuwa tunaenda kumtafuta Kristo, tunapofika madhabahuni tunaitoa ile sadaka, hatupashi kwenda mikono mitupu, tunapaswa kwenda na kitu ambacho tunakitoa. Sio kwamba Kristo anakihitaji, lakini tunajua kwamba zile zawadi zilipotoka ziliwasaidia katika their trek to Egypt. Obviously zilikuwa ni kwa ajili ya kufanya kitu gani. Unaona ambavyo Mungu anaweza kufanya kazi, ana anticipate kwamba hivi vitu vitakuja kusaidia. Kwa ni vizuri na sisi tunapoenda kwa Mungu kumwabudu kwa kutetemeka na pia kutokwenda kutoa sadaka kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, thank you, thank you.
Amen. Amen.
Okay, naweza nikaendelea ama kuna mtu kuna Rebecca?
Naomba mara moja darasa.
Okay, karibu.
Ngoja amalizie ile nani Rebecca, then nitakurudishia darazia.
Sawa.
The only reason nani kwa sababu wachangiaji wawili wamewazungumzia mashepherd na mamajusi. Kwa hiyo hayo makundi mawili, shepherds ni walikuwa wa juu na wenyewe walitokewa the same day. Ukisoma Luke Luke 2 inasema, that night, the night when Jesus was born, there was shepherd staying in the field nearby, guarding their flocks of sheep. Kwa hiyo the same day Yesu amezaliwa, kama alivyosema dada Ana kwamba Mungu anavichagua vinyonge. Hawa ni wachungaji, tunajua wachungaji hawana elimu, wachungaji wanadharauliwa siku zote. Hata sisi leo katika society zetu, mtu akija ni mchungaji, unamuona nanuka, unamuona hivi, hafai. Ndio walikuwa wa kwanza, wenyewe ndio walikuwa point ya contact ya kwanza kwa Mungu, na walitokewa na malaika, amen, na wakaambiwa wameletewa good news. Lakini good news yao tofauti na mamajusi. Mamajusi tuna walivyoonyeshwa, unaambiwa wenyewe walionyeshwa in perspective ya king of the Jews and shepherd of the Israel. Hawa waliambiwa the savior, Messiah, the Lord has been born today. Kwa hiyo tena hao walikuwa straight away in the city of Bethlehem, wenyewe walienda straight. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alianza kwanza kama neno la Mungu linavyotuambia, wa juu kwanza, alafu wa mataifa baadaye. Ingawa hiyo ilikuwa ni principle ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwahidi nani Ibrahimu hivyo kwamba utakuwa baba wa wengi, alafu utakuwa ni baba wa mataifa. Kwa hiyo tunaona mamajusi wanatuwakilisha sisi mataifa. Najua watu wamesema nini, whatever they are, wanatuwakilisha mimi na wewe. They came from east, na kama tunavyojua toka tumeanza kujifunza kitabu cha Biblia, east is always the promise of God, where the promise of God is. So they were promised, there was a promise of God. They came from a good source, wakaenda kumuona Yesu na waliongozwa na nyota. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu.
Okay, asante. Asante Joy.
Dada Kanana, unaweza point yako kasubiri, naona umenyosha mkono tena.
Okay,
Nilikuwa nataka tu kuongezea haraka haraka, pole. Ile tu
endelea, endelea, alafu I will come in.
asante. Umuhimu tu wa zile zawadi, jinsi gani walivyotoa gold, frankincense na myrrh, yani kwamba gold kwa kumtambulisha kwamba huyu ni king, kingship. Then frankincense walivyomtambulisha kwamba is a divine status, a creator, a supreme being. Na pia myrrh kukumbuka kwamba huyu atakufa, kwa hiyo ilikuwa ni symbolization of his death. Kwa hiyo just umuhimu wa hivyo vitu vitatu, sio kwamba vilipelekwa tu. Mungu alikuwa tayari ameshavipanga kwamba vionyeshe na kusymbolize, who is this child. That's it. Thank you.
Amen.
Amen. Karibu Darazia, umalizie.
Okay, asante. Naomba ni share screen yangu. Na mimi ningependa, okay, sharing my screen. Kusema mashakoro mageni. Okay, fine. Na mimi okay, ningependa tu kuongezea hapo kwamba hizi perspective tatu za hao watu watatu ambao wanatokea, wawili hao kwa shepherds na our teachers of the law, king pamoja na kina Mangi, ni kwamba ni jinsi mimi ninavyoona ni kwamba jinsi ambavyo Mungu anajitokeza kwa sisi wote, ili kila mtu asije akapata excuse akasema kwamba mimi, oh God, I never knew you. Kwa hivyo kwamba Mungu anatumia different circumstances kuweza kukureach, kwa sababu anajua kwamba if Jesus would have been born, in fact kama ni the King of Kings ama the King of Kings ama ni Messiah. Kwa hivyo Jesus ana perspective nyingi, lakini all zote hizo ni kuonyesha tu his godliness. Kwa hivyo kama angeweza kuzaliwa katika palace, our shepherds wasingeweza kumuona. Kwa hivyo aliwekwa mahali ambapo kuwa very accessible. Kwa hivyo ni kwamba kwa sisi God will always find a way to speak to you in a language ambayo wewe unaelewa, kuweza kumuelewa Mungu, na anaweza ata create any circumstance. Kwa mfano kama alivyo create circumstance ya our shepherds. Kwa hivyo God will always go out of his way to make sure kwamba you know him, he talks to you. Kwa hivyo kitu kama hicho. Alafu kingine pia ambacho ninachokiona ni kwamba hawa mamajusi hao walivyokuja kutoka huko, ni kwamba kitu kingine pia na appreciate in terms of knowledge kwamba katika Mungu pia kuna diversity, kwamba God uses different knowledge. Kwa mfano alitumia kama nilivyosema ya Wayahudi wale walitoa hiyo knowledge yao kutoka kwenye zile scrolls, prophecy zao, na hawa watu wengine kwa sababu hawa this was the only way they could tell kwamba Jesus was coming, ndio maana wakatumia hiyo nyota, kwa sababu walikuwa wanatumia hiyo nyota. Kwa hivyo kitu ambacho ninachoelewa ni kwamba the way I see it ni kwamba God will use different circumstances kuweza ku make sure kwamba We don't miss it. Na pia kama unavyoona kitu kingine, when you talk about this star, hii star ni kwamba ni utukufu wa Mungu, kwa sababu when you look at different scholars pia wanavyosema, wanaelezea kwamba the last star, yani utukufu wa Mungu ni the Shekinah glory. Kwa hivyo hiyo nyota ilikuwa inadhihirisha utukufu wa Mungu. So they saw that star ambao ni the glory of God, kwamba Yesu amezaliwa. Kwa hivyo wanasema kwamba utukufu wa Mungu uliondoka. Yaani kama unakumbuka wana wa Israeli, utukufu wa Mungu ulikuwa unakaa kwenye pale kwenye ile tabernacle ulivyokuwa unakaa, lakini yani uliweza kuondoka around 600 years before, na around this time ni pale kwenye ukisoma kwenye Ezekiel 10, just before the temple, yani the temple was destroyed na everything, watu wakapelekwa kwenye Babylon, yani utukufu wa Mungu uliondoka. Na baada ya utukufu wa Mungu kuondoka, ulikaa kimya, yani kuna process nyingi, mambo mengi yalikuwa yanaendelea, lakini by kuona hii nyota tena ni kwamba ilikuwa inaashiria kwamba utukufu wa Mungu tena unarudi tena, na kwamba Mungu alikuwa anakuja, yani utukufu wake ulikuja, na mamajusi nao walikuwa wanakuja kuweza kuona utukufu wa Mungu kwamba umerudi. Kwa hivyo na sisi pia ni vizuri pia Mungu atusaidie tuweze ku realize that the times that we live in. Mungu atupe hekima na atupe mafunuo tuweze kujua, afungue macho yetu ya kiroho tuweze kufahamu nyakati. Kama mnavyosema kwamba hao wana wa nani, alivyosema kuna dada mmoja hapo amesema kwamba this was something spectacular, something great ambayo ilikuwa imehappen katika hiyo nchi, but hawa scholars ambao walikuwa entrusted na neno la Mungu wamekaa nalo, walijua the prophecies, walikuwa wamekaa, they didn't even know that a king was coming, lakini it took God kwenda kutoa watu kutoka mbali kuweza kuja ili hao watu wakaweza kushtuka kwamba kweli amezaliwa. Alafu kitu kingine pia ni kuhusu hizi gifts. Na when you talk about gifts ni kwamba hizi gifts zina symbolize faith, knowledge na when huyu ni mfalme amezaliwa, na mfalme anapozaliwa watu wanapoenda kumuona lazima waende wakamuone. Lakini fikiria, this was the King of Kings, huyu alikuwa ni the Messiah. Yani there was nothing, wewe huwezi kumpa Mungu kitu, yani what can you give God? Lakini kama ukijaribu kuangalia kwamba hawa watu waliweza kumpa zawadi ambazo zilikuwa zinaashiria kutokana na mamlaka yake na ukuu wake na jinsi ambavyo yupo, kwa sababu pia hawa watu walivyoleta hizi zawadi, kuna hizo zawadi ambazo walizileta, walileta gold, kwamba wali acknowledge kwamba he's a king, kwamba he's endowed with gold, kwamba utukufu wa Mungu, yani gold mpaka leo ni valuable. So that value, yani gold, hata uikanyaga uifanyeje, hata time, its value doesn't end. So this is like God, kwamba yani value ya Mungu ni kubwa sana. Alafu na kingine walileta hii frankincense. Hii ni kwamba wali acknowledge kwamba he was a high priest. Kwa hivyo wao walijua kwamba kutokana na jinsi ambavyo waliishi na Daniel na walijua Mungu wake, he knew kwamba he was a very special God. So when they went to see this king, walileta kwa sababu walimacknowledge kama yeye ni high priest wa kwao, na pia na hii myrrh walioleta nyingine ni kwamba wali acknowledge kwamba yeye ni kama sacrificial lamb, kwa sababu baadaye tunaona kwamba Yesu baadaye alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo when you look at all these gifts, zinakuambia tu kwamba God owns everything, you cannot give him anything, lakini anacho expect ni kwamba if only we can just worship him and accept him. Kwa hivyo hapa ndio just to go a little bit about in terms of nimeshasema what gold stands for, it stands for wealth, and then hii frankincense pia ilikuwa inatumika kwa ajili ya ile incense ambayo ilikuwa inatolewa kule kwenye walipokuwa wanatoa sadaka. Alafu na hii nyingine waliompa ambayo pia inaweza ikatumika kama perfume na pia kwa ajili ya kuembalm bodies mtu unapofariki, it was also used. Kwa hivyo wanasema kwamba it was a very unlikely gift kumpatia mtoto hii gift ya mwisho, kwa sababu apart from kwamba kuwa na hiyo element ya perfume, lakini pia ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuweza kuembalm watu, lakini waliweza kutoa hii kwa sababu ya wali recognize that part kwamba Jesus eventually was going to be sacrificed. Kwa hivyo na pia hivi pia vitu walivyopewa viliweza kuwasaidia going forward, kwa sababu they were not very rich anyway. Tunajua kwamba baba yake alikuwa ni carpenter, so they probably needed this. And then ikawa nafikiria in terms of shepherd kwamba kwa nini Mungu aliwatokea, malaika aliwatokea and it was announced to shepherd, kwa sababu mimi najaribu kuona kwamba Yesu pia ni mchungaji. So when we look at maisha ya Yesu pia kama mchungaji, ni kwamba alizaliwa awe mchungaji, na tunajua sisi wote sifa za mchungaji mwema. So apart from him being the king, being the Messiah, he carried all these characteristics of a good shepherd. Kwamba good shepherd ana steward watu, ana protect watu, ana vested interest, so he does everything good for us. Alafu pia nikawa nawaza in terms of hii manger, what does it simplify? Kama ukijaribu kuangalia manger pale ambapo ng'ombe wanalishwa ndio panakuwaga ni pasafi zaidi, huku kwingine kwenye zizi kunaweza kukawa kuchafu. So na pia tunaona kwamba Yesu pia ni kama the bread of life, kwamba yani tukimchukua Yesu tukimla, yani we cannot eat Jesus, lakini yani kama yeye ni ana satisfy our souls by accepting Jesus in our lives, ni kwamba tunapata fullness of everything in our lives. Kwa hivyo I was just looking at it from that perspective. So just to conclude all this, ni kwamba ukijaribu kuangalia all hii context yote, ninavyoona mimi ni kwamba hii Matthew Gospel ni kwamba it talks mostly about the eternal king promised to David, na pia tunaona kwamba Jesus is the savior who would bless all nations that God promised to Abraham. Kwa hivyo this was a fulfillment of his promise kwa Abraham na kwa David, kwa sababu alizaliwa katika mji wa Daudi na pia alikuwa promised kwa Abraham, yani this promise yote it is coming into being. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu aliweza kumtumia Prophet Mika kuforetell the prophecy of the Messiah's coming and how to recognize him through his birth in King David's hometown. Town. Alafu pia tunaona kitu kingine ambacho tunachokiona hapa, mmemwongelea kuhusu Herode. So huyu Herode tunaweza tukatupa mawe, but this Herode ni kama sisi pia in our different ways. Kwa anasema kwamba Herod ali worry, yani alikuwa na wasiwasi kuhusu kuwasili kwa Yesu, ambayo ndio theme kubwa pia ambayo Matthew anajaribu kuongelea ni kwamba anasema kwamba Jesus is the rightful eternal king who rules in line of David. He is the son of David. Kwa hivyo alafu pia na theme nyingine inasema kwamba the Magi remind us that Jesus is the savior for all nations that God promised to the sons of Abraham. Kwa hivyo Jesus came for the Jews and he came for the Gentiles. Kwa hivyo unaona kama hawa akina Magi hapo they went, kuna dada hapa mmoja amesema they went to extraordinary lengths kuweza kumtafuta, kuweza kumsujudia na kwenda kumpa zawadi. Alafu pia tunaona kwamba the promise of ni kufuatilia tu jinsi ambavyo Daniel alitoa. So these people believe. Kwa hivyo na sisi pia tuwe kama hawa mamajusi, yani let's not question God kwamba God has done all these good things for us na kwamba he is there, let's accept him kama kwenye maisha yetu and tujifunze kwamba Mungu siku zote anatuwazia mambo mema. Alafu na kingine contrast ambayo tunaona hapa, Matthew shows the contrast between Herod's reaction to Jesus na hawa Magi. Tunaona kwamba Herod ye mwenyewe alijiita the king of Jews, lakini alikataa kufanya nini? Kuweza kuyield to the true king. Kwamba na sisi how many katika maisha yetu when we look at ourselves, je, tunajua kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, lakini how many times do we fight him, do we accept him? Alafu na kingine tunaweza tukafikiria kwamba hawa Babylon ndio waliwateka wakawa imprison hawa wa Israel, na tunaona kwamba Gentiles from Babylon ambao ni Israel's enemies travel huko mbali kuja kumworship. So pia ina illustrate kwamba the opposite reactions of Herod na Magi kuillustrate, yani it all comes to tie katika hizi covenants ya David na Abraham. Kwa hivyo tusimkatae Yesu, tumpokee Yesu na tumshukuru kwa ajili ya maisha yetu. Kwa Kwa hivyo my takeaway katika all this ni kwamba as we finish, kwamba a king is born, a savior is given unto our lives, na we all receive him differently. Lakini mimi takeaway kubwa yangu ni kwamba God will always find a way to reach you. He will speak to you in the language you understand. He will look for a way to get to you ili wewe mwenyewe uweze kujua. Yaani hataki kumwacha mtu yeyote. Jinsi alivyoenda kuwatokea shepherds, na hao walikuwa wanaonekana ni wachafu, ni watu wa kawaida.
Amen.
So at that time when this thing was happening, it was happening simultaneously, kwamba huko katika the high and the mighty wao walijulishwa, lakini pia katika watu wa kawaida. Kwa hivyo this is for us tuweze kutambua kwamba God loves us in a very special way and God always intends good things for us, na kwamba he will do everything to make sure kwamba tuna fit katika his plan of redemption. Kwa hivyo jamani, mimi nimemaliza. That is Matthew.
Amen.
Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Amina, amina. Darazia, Mungu akubariki sana, umeenda vizuri sana. Kabla hatujafunga, niliona Rebecca kama amenyosha mkono. Rebecca, kama una point iseme sasa hivi, alafu tuendelee.
Ya mwisho tena ni ya haraka haraka sana. Yaani nazungumzia hizi zawadi kwa mara ya kwanza leo, kitu ambacho nimekiona, inabidi tunapoenda kutoa sadaka zetu tumuombe Mungu a reveal. Umeona hao wamekuwa revealed. Sidhani kama wenyewe walijua wanapotoa ile myrrh kwamba ni kwa ajili ya kifo cha Yesu. That must be a revelation from the Holy Spirit. So even us, when we give God anything we give, it has to come from the place of revelation. Alafu kingine nilichokiona ambacho nakiomba kwa kila mmoja wetu, kwa sababu leo tumekisikia, kuzaliwa kwa Yesu kunaleta joy. May Jesus be born in our hearts every day in our hearts. Amen. We cannot afford to lose him. Kila siku inapoitwa leo, embo azaliwe mioyoni mwetu, na sisi tutajazwa furaha na wengine watamuona Yesu katika maisha yetu. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Kuna mwingine anataka kuongea pointi ambayo inamkereketa kabla sija. Karibu ana.
Mimi nimekaa bado natafakari kuhusu mamajusi kwamba tusiponyanyuka Mungu atainua mawe na hayo mawe yatakuwa kama mamajusi.
Exactly.
Unajua walikuwa na utii. Mungu aliwasemesha kwa ndoto, akawaonyesha nyota, and there was such keenness in them kufuata na kutii, na ndio Mungu anasema kwamba ukimtafuta kwa bidii utamuona. Mungu atuwekee ndani yetu kwamba kiu ya kumtafuta, na tunapokuwa anatusemesha atupe pia na kiu ya kujua kwamba ametusemesha nini na kufuatilia. In the end na sisi tutamuona Kristo kama wale mamajusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Mi namaliza kwa kusema tu Mungu ni pendo, na ambacho tunatakiwa tujue wote ni kwamba kila ambacho Mungu amekikusudia kutokea kinatokea, atakifanya. Na ndio maana mara nyingine inakuwa ni rahisi sana mtu kuchanganyikiwa, kufikiria kama Mungu ametumia wale kina mamajusi ambao ni wasoma nyota, ni wafanya nini, maybe ni vizuri na sisi wengine kuendelea kwenda kujiangalia, kupiga vitu kama ramli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kuwa careful, kwa sababu ni kweli Mungu anatumia kinyonge, lakini kwa maana yake na kwa reason yake. Okay? Haina maana kwamba labda kwa vile tumeona kwamba hao walitumika vile na wakaenda wakatoa sadaka, basi na sisi tunaweza tukaanza kuamini vitu ambavyo labda sivyo. Nina insist kwenye hapo sana kwa sababu mimi nafikiri nishakutana, nitoe historia kidogo tu, najua tuko kwenye good, yani kwenye muda mzuri, ni exactly 5 o'clock. Mwalimu umeenda vizuri sana na kupigia makofi leo. Kwa hiyo tukiongeza kama dakika 2-3 sio mbaya. Nilikutana kipindi fulani tu na alikuwa Muhindi, akaniangalia, nilikuwa naenda kanisani, was a Sunday, akanitizama afu akaniambia, "Oh, I can see you have your star is really shining and three things are coming your way by next week." Yani hapo sijakaribiana naye, amekuja kufika ananiambia, "You know, you wanted papers and next week you are going to get." Yani alikuwa anaanza kuniambia vitu ambavyo nikasema straight, kitu kilitoka, nikamwambia, "In the mighty name of Jesus, I believe in Jesus. I don't want you to prophesy anything. Mimi najua Mungu atanifanyia nini." Akashtuka akaniambia, "Oh, okay, but I was going to tell you what is coming your way and what you should not do." Cha kwanza alichokuwa amekisema hicho papers is true. Mimi nilikuwa nimesubmit papers zangu na nilikuwa najua Kwamba nilikuwa nimeambiwa nirudi that week na document nilikuwa natakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba things were good, lakini alivyoanza kuprophesy, how do I know kwamba angeweza kuvivuruga? Sawa sana, naweza kumalizia kwa kusema kwamba kuna ndugu yangu ambaye alikuwa ni ndugu wa karibu sana, alikuwa ana believe kwamba oh, these things are good, labda ndio maana nina emphasize sana kwenye hapo. Kwa hiyo akaenda, alivyoenda akaangaliwa mkono, alivyoangaliwa mkono akaambiwa vitu alivyoambiwa. Unajua imani, kama tunavyosema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Mimi naamini kwamba imani hiyo hiyo inakuja pia kwa kusikia mambo mengine, na ndio maana mtu anaweza akaambiwa kule kuna yule ni bingwa, nenda kule. Anyway, hiyo for another day. Sasa nisimalize muda wote na tumeenda vizuri. Ima, karibu, naona umenyoosha mkono, alafu tumalize. Umenyosha mkono Ima?
Yeah, Shalom samani. Tumesoma nani mpaka katikati au tulimaliza mpaka mwisho au ni kitu nilimiss?
12. Tumesoma mpaka 12.
Ah, okay, I beg your pardon.
Okay. Kwa hiyo
Najua mimi naijua pointi yako, iweke mpaka next week.
okay. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha leo. Napenda kusema wageni wote karibuni sana. Bado naona majina mengi ambayo ni mageni, lakini karibuni sana. Hapa tunakula chakula cha kiroho. Ninajua hakuna sehemu nzuri kama sehemu pa kujifunza, na hata ukiwa na swali lako, naomba usiogope. Unaweza ukanyosha mkono kwa kusema nataka niulize hiki, kama alivyoanza kuongea Belinda, though anasema alikuwa anasoma Biblia akawa anaelewa tofauti, leo amepata something. Kwa hiyo naamini kwamba pia na wengine wanaweza kuwa na maswali yao. Kwa hiyo kama una maswali, ukiona kunyosha mkono itakusumbua, hutaki kuongea, you can just write in the chat, alafu tukaona tukayasoma ili tukajifunza. Tupo kujifunza na najua Mungu anabariki sana kipindi hiki. Kama kuna ambaye ni usiku ya kwanza leo kuja na atapenda kutusalimia pia nakukaribisha, lakini kuna wengine ambao wanafikiria tu kwamba oh, I just want to come and I don't want to say anything. Pia it's okay, it's not a problem kabisa, lakini ujue tu kwamba sisi tunafurahia uwepo wenu. Kwa hiyo ambaye anaweza akasema tu akajiunmute akasema nawasalimia, karibu kama yupo, kabla hatujafunga.
Mi nawasalimia, naitwa Koku, nawasalimia sana, nimeenjoy sana leo
Yesu asifiwe.
Amen.
na Mungu anibariki, nitakuwa naendelea kujumuika na kulearn the word of God every Saturday.
Amen, amen. Karibu sana Koku.
Amen.
Nimeona na Roda ulikuwa umejiunmute, kama unataka kuongea karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimefurahi kujumuika na nyinyi leo tena kujifunza neno la Mungu, maana neno la Mungu ni chakula cha roho zetu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Nimefurahi kukutana na nyinyi. Namuomba Mungu kila itwapo leo tunapokutana kama hivi anipe neema ili tuzidi kushirikishana maneno ya uzima. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amen.
Ubarikiwe, ubarikiwe.
Bariki.
Mnavyoongea hivi mnanitia moyo sana. Mmeonekana wote ni makamanda wazuri.
Nakwambia.
Karibuni sana. Kuna mwingine ambaye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Eunice.
Amen, Eunice.
Mi naitwa Eunice, nimefurahi sana, nimebarikiwa sana na nyie mbarikiwe. Tutaendelea kuwa pamoja kila siku ya Jumamosi, ingawa bado niko kazini. Asanteni sana.
Amen. Mungu
Amen.
Hallelujah.
akubariki sana sana sana. Kuna mwingine?
Ana mgeni, sio ana chat.
Kuna mwingine? Kuna Ana mwingine?
Ana mgeni.
Karibu Ana. Sio ana wiki.
Labda yuko mbali na mic.
Eti inawezekana. Okay. Sasa jamani, mimi napenda, unajua, yani hapa tuseme kwamba sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo ikimpendeza Mungu, asante sana Melanie kwa kuweka picha. Nimefurahi kukuona mdogo wangu. Yeah. Kwa hiyo kwa kusema kweli sisi ni ndugu na Mungu anatufundisha, tuko kujifunza, na tunapojifunza maneno ya Mungu, lilianza neno la kwanza alivyosema Victoria, tuwe watendaji.
Wiki.
Na ninaamini kwa tunapokuwa watendaji tutapata baraka nyingi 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 mno. Mimi naomba tufunge. Naomba ambaye anajisikia moyoni mwake kufunga, kwa sababu najua wote tunafanya kazi ya Mungu. Usipoongea unaweza ukafunga, unaweza ukaongea na ukafunga. Karibu anayetaka kutufungia kwa maombi please.
Tuombe wifi.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Tunakushukuru kwa wakati huu mwema ambao Baba uliujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Asante Baba kwa kuwa tulikuomba kabla ya kipindi, Mfalme, na tumekuona ukituhudumia kwa namna ya ajabu sana, Mfalme wa amani. Tunaamini kwamba hakuna ambaye atatoka kama alivyoingia, Jehova Mungu wa wokovu wetu. Tunakushukuru kwa kuwa tunaamini neno lako linaenda katika udongo uliotifutifu, e Bwana, na zikaende zikaote, Mfalme wa amani, ili tukatumike kwa ajili ya kujenga ufalme wako, e Bwana. Tunapotoka mahali hapa tunajifunika kwa wingu la damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili tukatumike, Mfalme wa amani, tusiwe kama zile taa zinazofichwa chini ya meza, bali zikawe taa zinazowekwa juu ya milima, ili kila anayeona, e Bwana, akapate kumjua tu Kristo ambaye ni tumaini la wokovu wa kila mmoja wetu. E Jehova, tufunike kwa damu yako takatifu, Mfalme wa amani, kwa mara nyingine tena ukatuongoze kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku, Mtakatifu wa Israeli. Asante kwa uaminifu wako Jehova, tunakurudishia utukufu na heshima, e Mfalme wa amani, ambaye ulianza na kumaliza nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hallelujah.
Amen.